Angalia Baba Mungu wa majeshi, muda huu Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana mabwana, Mungu wa milele. Tazama Bwana, tumekusanyika na kudhihirisha mahali hapa Baba, kwa ajili ya kukupenda, kwa ajili ya kukuamini Yesu, kwa ajili ya kukutumikia duniani. Bwana mabwana, mtume wako anaenda kusimama kwa nguvu na upako uliompa kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu wa milele, Bwana Mungu sifa, Bwana Mungu sitetereka, ni katika jina la Yesu Kristo, jina kubwa lipitalo majina yote, jina kubwa lipitalo majina yote. Asante Bwana kwa uweza wako mkuu, asante Bwana kwa sababu umetuweka hapa tuweze kukuabudu Mungu. Naamini Baba, mbingu na nchi yote utakamilisha sisi na familia zetu, Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo, mwamba imara milele, Mungu mwenye nguvu, nimeomba na kuamini itatendeka katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Nimeomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen. Tuseme amen kwa kelele, tumshangilie Mungu wakati mchungaji anasimama. Karibu baba, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Wana wa Injili, haleluya. Keti vizuri sasa. Fatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo ulionipa kibali niweze kuwepo katika ibada hii. Roho Mtakatifu, nahitaji neema yako. Moyo wangu uko tayari kukusikiliza wewe. Kwa jina la Yesu, kila neno atakalolinena mtumishi wako likae ndani yangu, lizae matunda moja mpaka 100. Na mkataa adui aliyejipanga kunizuia nisikusikie Mungu. Kwa jina la Yesu, hana mamlaka. Naamini ya kwamba utanihudumia kupitia jina la Bwana wetu Yesu. Pigie tena Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Amen. Nakusalimu tena kupitia jina la Bwana wetu Yesu. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa tena siku ya leo, siku nzuri, siku njema. Muda huu na wakati huu, baba mchungaji, baba yangu, nakubariki sana. Huyu ni baba kama alivyosema, ni baba yangu kabisa, ni baba kabisa kabisa. Kwa hiyo nasikia amani kuwepo kwa baba, kuwepo pia kwa wana wa Mungu ambao Yesu ametununua kwa damu yake.
Amen.
Basi muda na wakati huu, kamata Biblia yako. Ikiwa leo ni siku ya tatu, tumeanza semina yetu Ijumaa. Tunamshukuru Bwana Yesu anayejua kutuhudumia, amekuwa mhudumu mkuu kwetu. Na siku ya leo ni siku ya tatu ya semina yetu. Sasa tukajifunze neno la Mungu. Kamata Biblia yako na daftari lako. Siku ya kwanza tulianza na somo linalosema onyesha msimamo, lakini pia jana tulikuwa na somo linalosema siri ya kutembea na Mungu. Tumeona watu wengi hawatembei na Mungu. Kuna wengine wanatembea na fimbo kama Wasukuma, wengine wanatembea na dini ndani ya mioyo yao, lakini tukaona siri ya kutembea na Mungu, tukajifunza kwamba unyenyekevu ndo siri ya kwanza itakayomfanya mtu atembee na Mungu. Unyenyekevu. Kwa hiyo ni somo la jana hilo, leo.
Pia leo tukajifunza somo linalosema ishi kama Mungu anavyotaka ili upate kibali mbele zake. Ishi kama Mungu anavyotaka ili upate kibali mbele zake. Ishi kama Mungu atakavyo ili upate kibali mbele zake. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Nazungumza habari hii, iongeze kidogo. Kibali ni cha muhimu sana katika maisha ya mtu. Nataka nifundishe somo linalohusu kibali. Ishi kama Mungu atakavyo ili upate kibali mbele zake. Kibali ni kitu cha muhimu sana. Kibali ni kitu cha muhimu sana. Kuna mahali huwezi ukaenda bila kibali. Kuna mahali huwezi ukaingia bila kibali. Na tunaona ziko nchi mbalimbali ambazo huwezi ukaingia bila kibali. Kibali kikikosekana kwa mtu, maisha yake yameharibika. Kibali ni cha muhimu. Biashara isiyo na kibali haiwezi kwenda popote. Haleluya! Wanaonielewa pigie Yesu makofi kwa jina la Yesu. Biashara isiyo na kibali itakuozea. Beba mchicha wako, tembeza nyumba kwa nyumba. Huo mchicha ukikosa kibali, kila anayeuona anasema asante. Biashara yoyote iliyo na kibali inafika mahali inawahi kuisha. Nazungumza neno kibali. Hata nguo uliyoivaa ilipata kibali kwako, ndio maana iko kwenye mwili wako. Yako mafuta mengi ulipita dukani, ulipoyaona yale ambayo hayakupata kibali uliyaacha dukani. Yale yaliyopata kibali leo unayapaka, na sio kila msuko waga unasuka. Ndio maana tunaona kitu ambacho hakina kibali huwa kinakataliwa. Haleluya! Tamani Roho Mtakatifu akufundishe katika ibada hii. Tuko mahali hapa kwa sababu ya kibali cha Yesu. Mimi nimeikanyaga Dar es Salaam kwa sababu ya kibali cha Mungu. Nataka nikwambie, tafuta kibali, kitakupeleka mahali fulani. Hata mke uliye naye alipata kibali mbele zako. Wengi uliwakataa, wengi walisema nakupenda, lakini ulisema hapana. Alipopata kibali ukamkubali. Kibali kinafanya mtu aende popote pale. Lakini tuko mahali hapa ni kwa sababu ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Hatuko mahali hapa kwa sababu ya kuonyeshana sura, tunautafuta ufalme. Na lengo la injili hii inamtaka mtu mmoja aweze kutambua safari tuliyo nayo, maana muda si mrefu anakuja Mesia. Jiweke tayari. Kibali, kibali. Tutapateje kibali kwa Mungu? Ni pale tu Utakapoishi na kutembea kama Mungu anavyotaka. Kwa nini tuishi kama Mungu anavyotaka? Kwa sababu yeye ndiye muumba vitu vyote. Miguu tuliyo nayo yeye ndiye ametupa. Kwa nini utembee kama Mungu anavyotaka? Kwa sababu yeye ndiye amekuleta duniani. Uhai tulio nao ni kwa neema. Vitu tulivyo navyo ni kwa neema. Bodaboda ulionayo ni kwa neema mama. Nyumba ulionayo ni kwa neema. Wako wengine wamepambana kama wewe lakini hawajapata. Ni kwa neema, ni kwa neema kupata wokovu ulionao. Ishi kama Mungu anavyotaka ili upate kibali mbele zake. Toa sadaka kama Mungu anavyotaka ili sadaka yako ipate kibali kwa Mungu. Nyakati za leo watu wengi hawatafuti kibali kwa Bwana, wanataka waonekane na watu. Tafuta kibali kwa Mungu, maombi yako yatakubalika, yatakubalika. Cheza sitepu kama Mungu anavyotaka ili mbingu zikutambue. Heri wanadamu wasikujue wewe, heri rafiki zako wasikujue kabisa, heri ndugu zako wasikutambue, lakini mbingu zikutambue, lakini mbingu zikujue, mbingu zikutambue wewe. Ukitembea na mbingu, hakika wewe ni mshindi nyakati zote. Nisikie kelele za waliokombolewa, nisikie makofi kwa waliomwamini Yesu. Haleluya, haleluya. Sikiliza Injili, ishi kama Mungu anavyotaka, usiabudu kama unavyotaka wewe. Kanisa la leo linaabudu kama inavyotaka, linatoa kama inavyotaka, linaenda katika mfumo wa kibinadamu. Soma Biblia kama Mungu anavyotaka, ona dhambi kama Mungu anavyoiona, chukia kama Mungu anavyochukia. Tumeikanyaga ardhi ya kwake, tunavuta pumzi yake bure kabisa. Hey. Kuna wengine wana vipara, wewe una nywele zote. Umempa nini Mungu? Ni neema ya ajabu. Unasuka twende kilioni na kubali, mwingine akipiga inakataa. Ni neema ya pekee. Unavaa gauni linakubali, mwingine akivaa ni kama imetundika kwenye msumari. Ni neema ya pekee. Ishi kama Mungu anavyotaka ili upate kibali mbele zake. Twende tukaangalia. Bila kibali huwezi, huwezi. Wana wa Mungu niseme, yupo mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alipata kibali kwa Mungu ni kwa sababu alifuata kanuni za Mungu. Tufike mahali wa kanisa la Bwana, tuishi kama Mungu anavyotaka. Mpe nafasi Roho Mtakatifu aongoze maisha yako, usijiendeendee. Nyakati hizi watu wanajiendeendea tu, nyakati hizi watu wanaendaenda tu ovyo ovyo tu, hawana mpangilio, hawaendi kama Mungu anavyotaka. Leo naweza kaamka akasema leo nafanya hivi, Hakuna kunizuia. Ndio maana tumeona watu wamejitokeza, manabii wengi wametokea leo, mitume wengi wametokea leo, wameliacha neno la Bwana, wanaenda kama wanavyotaka wao. Imekuwa shida leo. Roho wa Mungu anafika mahali anahama. Roho wa Mungu anafika mahali anakuhama. Umebaki unatembea peke yako, Roho alishahama. Alishahama mama muda mrefu. Hata ukiomba unaona ni ukame tu. Haujawahi kuomba ukatoa machozi na kamasi. Unaomba hauoni au hauhisi kuna roho ameshuka. Nataka nikwambie, wakati wakina Paulo na Sila wamewekwa gerezani, walipoanza kusifu, walipoanza kuomba, tayari Biblia inasema milango ya gereza ikafunguka. Ni pale walipoomba waliona udhihirisho wa Roho Mtakatifu umeshuka ndani yao, umeshuka ndani yao. Nami nasema sasa, ukaone Roho wa Bwana anashuka ndani yako, ukaone nguvu za Bwana zinakuijilia wewe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Siri imejificha kwa watu wengi. Kabla hujaokoka, yako maisha uliyoyaishi na hayo maisha uliyatekeleza. Kabla hatujaokoka, yako maisha tuliyoyaishi. Mimi kwa mfano, jana sijui juzi tulikaa na baba yangu hapa, tulikuwa tunajadili maisha ya babu zetu. Baba akasema kwa kweli yale maisha tuliokuwa tunaishi kule maziwani, hapana, yalikuwa machafu, yalikuwa mabaya. Akasema kweli baba, umenikumbusha mbali. Nikasema mzee, bado nakumbuka. Anasema nakumbuka. Akasema baba, Mungu akubariki. Tukawa tunampa Mungu utukufu. Baada ya kuokoka, unatakiwa uishi kama aliyekuokoa anavyoishi. Hey. Nikwambie, tusome kitabu hiki kizuri. Kitabu kizuri sana, mtumishi wa Mungu. Biblia ni tamu sana. Neno la Mungu ni tamu kupita singe la asali. Na naamini ampigie Yesu makofi. Hili neno la Bwana ni neno ambalo halijawahi kuchakachuliwa. Inaitwa Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 3. Soma wewe, sikia. Mwanzo sura ya 22 mstari ule wa kwanza. Uliyepata nisome haraka.
Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjilia Ibrahimu akamwambia,
Linasemaje baba? Ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamwijilia Ibrahimu akamwambiaje?
"Ee Ibrahimu."
Ee Ibrahimu, niko hapa.
Naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka,
Ndio, mchukue mwana wa pekee umpendaye Isaka,
ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja
ukamtoe sadaka kwenye mlima nitakaokuambia.
nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri,
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akamtandika punda,
akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye,
akachukua vijana wawili akaenda nao,
akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
akachanja kuni kwa ajili ya sadaka kuteketeza.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Sema amina, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Ishi hapo ulipo, nataka nisikie mtu mmoja anampigia Yesu makofi kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, kitabu hiki kinaitwa kitabu cha Mwanzo. Mwandishi wake anaitwa Musa. Musa ameandika vitabu vitano vinaitwa vitabu vya sheria. Pia Zaburi ameandika nayo Musa. Haya ni maneno yaliyotamkwa. Hiki ni kipindi ambacho anaitwa Anaitwa Ibrahimu kutoka katika nchi ya Ukaldayo. Mungu alimwita akamtoa kwenye miungu ya baba yake anaitwa Tera. Mungu anataka atembee na Ibrahimu. Sasa kuna namna Mungu anataka atakavyoishi ndio itakuwa neema ya kutembea na Mungu, neema ya kuishi na Mungu. Wakati huo Ibrahimu alikaa miaka ya kutosha. Alimuoa mwanamke mmoja anaitwa Sara. Kabla hajaitwa Sara aliitwa Sarai, lakini Bwana akabadilisha majina. Ibrahimu aliitwa Abrahamu. Bwana akabadilisha majina. Nataka nikwambie, kila aliyokoka lazima historia yake ibadilike, lazima maisha yake yabadilike, hata tabia zinabadilika. Haleluya, lazima abadilike. Bwana anabadilisha Ibrahimu, maana amemwita yeye. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Jesus, thank you Father. Yes. Bwana akabadilisha Ibrahimu. Bwana akamwambia, atakayelisi mali zako ni huyo atokaye kwenye viuno vyako, na ndani ya tumbo la mke wako ndimo mtatokea mlisi. Miaka ilipita kadhaa, lakini Ibrahimu amelitunza neno la Mungu. Ibrahimu anaishi kama Mungu anavyotaka. Ilifika mahali Bwana akamwambia, sasa mwanao karibia tokee, akiwa amezeeka sasa, mtu wa umri wa miaka 100, takriban mke wake miaka 90, maana walizidiana miaka 10. Biblia yangu inaniambia alipozaliwa Isaka, Bwana akasema naye,
Haya, mtulie jamani, mtulie.
Bwana akazungumza naye, akamwambia Ibrahimu, akasema niko hapa baba. Sauti ya Mungu ikasikika masikioni mwa Ibrahimu. Watu wengi sauti ya Mungu imepoteza, imepotea, sijui ulisikia lini. Ukishampata Yesu ukatembea naye, lazima sauti yake uwe unaisikiliza. Ibrahimu aliposikia sauti ya Bwana akakaa mkao wa kupokea maagizo. Bwana akamwambia, nataka umtoe mwanao huyo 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 awe sadaka, mtoe ako kuliko nako Mungu anakataka. Hey, hapa pana ujenzi. Mungu anataka watu wanamkimbiza Isaka, wanakimbiza vitu vyao. Hapo ndipo sasa kibali kwa Mungu kimepotea, wamekosana na Mungu tayari. Sikiliza nikwambie, Ibrahimu aliposikia sauti ya Bwana akamchukua mwanaye. Bwana sema, nataka uende katika mlima ambao nitakwambia uende, lengo mtoe mwanao. Maandiko yanasema Ibrahimu alikubali kwenda, alikubali kunyenyuka, akatoa watumwa wawili na punda, akatandika, twende mwanangu, akabeba na kuni kwenda kuchinja. Nini kinamfanya mtu huyu? Amesikia sauti ya Mungu. Watu wengi wanasikia sauti ya Mungu, lakini ni wabishi, wameidharau, wameikataa, wamepiga maneno ya Mungu teke. Umeshaifukia. Kuna kitu Mungu anasema na wewe. Nataka asubuhi nenda kwa mchungaji kafanye 1 2 3, lakini umenyamaza kimya. Nataka nikwambie, siku ya leo Mungu anataka ajipatie watu hapa ambao watakuwa kama Ibrahimu. Mungu anatafuta watu wake duniani watakaoheshimu sauti yake, watakaotii neno lake. Mapokeo ya Mungu watu wameyakataa. Ibrahimu alikubali. Chanzo cha urafiki wa Mungu na Ibrahimu kilianzia hapa. Kuna watu wamekuwa maadui wa Mungu tayari. Sio kwamba sio watumishi wa Mungu, sio kwamba waimbi kwaya, sio kwamba sio maaskofu. Wamekuwa maadui wa Mungu. Kuwa adui wa Mungu ni hatari sana. Wapi nakuuliza mtu wa Mungu, Mungu anaona maisha yako. Umekuwa adui wa Mungu, Mungu anaona maisha yako.
Anaona maisha yako. Macho ya Mungu ni makali, ni makali. Unaweza kumficha mchungaji wako, lakini Mungu anajua. Macho ya Mungu ni makali, ni makali. Utajificha wapi mwanadamu? Macho ya Bwana asikuone wewe. Bwana aliona alikonako Ibrahimu, sio kwa Mungu alikuwa ajui kwamba alikonako ni kamoja kaka, lakini Bwana anataka aone utii na unyenyekevu wake kwa Mungu wake uko wapi. Ishi kama Mungu anavyotaka. Kumbuka, ili upate kibali mbele za Mungu. Kibali kimeenda wapi? Maandiko yanasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiyekuwa na sababu. Ibada zako jitahidi kujionyesha zinakubalika na Mungu, zinakubalika na Mungu. Sadaka yako jitahidi kujionyesha. Watu wengi wanajionyesha kwa watu, watu wengi wanajionyesha kwa watu. Nataka nikwambie katika masaa haya, jenga tabia ya kujionyesha kwa Mungu. Jenga tabia ya kujionyesha kwa Mungu asubuhi, mchana, jioni na usiku. Nenda kamuulize Daniel, atakwambia hii ndio ilikuwa tabia yake. Ilikuwa asubuhi anajionyesha kwa Mungu, ilikuwa mchana anajionyesha kwa Mungu. Watu wamekuwa busy. Oh, wana muda mwingi wa kusema na watu. Umekuwa na muda mwingi wa kusema na watu kuliko muda mwingi wa kusema na Mungu. Hapa tumekuona leo, lakini ifikapo Jumatatu muda wa kusema na Mungu haupo. Oh, watu wa Mungu, ndio maana sauti ya Bwana imepotea, imepotea masikioni mwako. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, jenga tabia ya kujionyesha kwa Mungu, ya kukubalika kwa Mungu. Maandiko yanasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Amen.
Tunaweza tukakukubali hapa. Mchungaji kasema kweli huyu dada ni mzuri, kanisa tukapiga na makofi. Lakini kama mimi mchungaji wako nimekubali, kama Mungu hajakukubali ni bure. Ninaweza nisikukubali wewe mimi, lakini Mungu akikubali hakuna hasara, hakuna hasara, hakuna hasara. Watu wanatafuta kukubalika na watu. Acha kupaparika watu kukubali hapa kanisani. Tafuta mbinu ya Mungu akukubali hapa kanisani, kwenye maisha yako, kwenye familia yako. Tafuta hiyo neema ya kukubalika na Mungu. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa na wewe, uendapo katika mto haitakukarikisha, upitapo katika moto hautaungua, maana mimi niko pamoja na wewe. Hii ni ahadi ya Bwana kwa watu wake walijayo jina la Bwana. Utakapopita katika maji mengi, anasema niko na wewe. Biashara yako itakapotaka kuzama, mikono ya Bwana itainua. Oh, afya yako itakapotaka kutetereka, Bwana ataijaza.
Mstari wa 8.
Unasemaje?
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hapo tu tunatembea kwenye kitabu cha Mwanzo. Maandiko yanasema kipindi ambacho Mungu alianza kuachilia wanadamu wawe wengi duniani, hiki ni kipindi cha Ninawi. Katika nchi hii iliyobarikishwa kwa maji, walikuwepo watu kama mimi na wewe. Watu hawa waliabudu, lakini ibada zao zikawa zimejaa pombe, kila aina ya ulevi. Wakaanza kufanya uzinifu, na dhambi kubwa ikawa ni ya ulawiti na ya ushoga. Ushoga. Kwa hiyo ushoga ulianza leo, ni wa muda mrefu ushoga. Enzi hizo ni roho ya kuzimu.
Bwana alipotuma wajumbe wapeleke injili, waliwakataa. Maandiko anasema Bwana ndipo akasema, nagairi kumfanya mwanadamu, nitamfutilia mbali, nitamfutilia mbali yeye na mnyama. Bahati nzuri, Mungu alipoangalia upande mwingine akamuona Nuhu, akamuona Nuhu. Nuhu alipoonekana kwa Bwana, Bwana akamuona ndani ya Nuhu. Biblia inasema Nuhu akapata neema, maanake akapata kibali kwa Bwana. Ibada za Nuhu zikapata kibali kwa Bwana. Ndipo Bwana akasema naye akamwambia, sikiliza Nuhu, nataka nilete gharika, nataka niangamize mwanadamu na mnyama, nataka nifutilie mbali, kwa sababu hawaishi kama navyotaka mimi, wanajiendeendea tu, wanaendaenda tu, kila mmoja mawazo yake ni mabaya siku zake za ujana wake. Nuhu akasema, Baba nakusikia. Nuhu Bwana akamwambia, jenga safina. Kila alichomwagiza Mungu Nuhu alifanya. Aliambiwa kakate mti wa mvinje. Naamini watu wengi leo injili zinahubiriwa, lakini watu hawasikii. Watu hawa walipenda dunia kuliko kumpenda Bwana. Nuhu akajenga safina. Ilipita miaka ya akaagi mahali pa mizaha, yeye anakaa mahali ambapo ndani yake kuna usafi. Nasi tunahitaji kutakasika